Mtazamaji, karibu sana katika studio zetu. Bila shaka tunaendelea na Sema 2022 na hivi sasa tunazamia mada yetu ya leo. Leo tunataka kuzungumzia nidhamu, jinsi wanasiasa wanavyokosa nidhamu ama utovu wa nidhamu wakati wa kampeni na kuendesha shughuli za kisiasa hapa nchini, na tukiangazia haswa matukio ambayo yametokea juma lililopita. Lakini nataka pia vile vile niweze kufahamisha kwamba tutakuwa tunarusha picha hewani na vile vile semi na cheche za maneno tu kuhusiana na matukio ambayo yametokea wiki hii tu ili tuweze kuanza mada yetu ya leo. Lakini kwanza nataka nimweleze mwelekezi wangu kabla sijawatambulisha wageni wangu wote atuonyeshe tu picha ambazo tunataka kuzijadili kwa hivi sasa. Zilitokea juma lililopita tu na kumkera Mkenya mmoja ambaye ni daktari humu nchini, picha ambazo ni bango ambazo zinatumika tu na wanasiasa kama unavyoona kwenye runinga yako. Bango linapendeza, ndio linaonyesha ari ya mwanasiasa fulani kuwania kiti cha uwakilishi wodi katika eneo la Mugumoini. Anafahamika kama Naran Arjan. Tumetafuta njia za kumpata kwa njia ya simu lakini tukamkosa, lakini picha zile amemkera daktari mmoja kwa sababu ametumia picha yake bila idhini yake. Na hivi sasa kwa njia ya simu tunaungana na daktari huyo, Daktari Yubrin Mora. Bila shaka picha utaiona moja kwa moja hapo. Daktari, asante sana kwa kufanya muda kuungana nasi kupitia njia ya simu. Hebu tueleze, ulifahamu vipi mwanzo kuhusiana na bango hili na lilikuwa katika eneo gani?
Asante sana Nimrod kwa kunileta hewani. Na nilifahamu baada ya kupigiwa simu na wagonjwa wangu na wenzangu ambao wanaishi sehemu hiyo ya jiji na pia watu wengine wa kanisani, watu kutoka nyumbani kwetu, maanake natoka upande wa pwani. Kwa hivyo huko nyumbani Malindi wakanipigia kwamba wameona katika mitandao kwamba mimi nimehusishwa na mwanasiasa fulani na pia chama fulani, na mimi sikuwa na habari, maanake siishi upande huo wa nchi.
Halafu baada ya hapo nikuulize kama ulikuwa na ujumbe wowote kwa mwanasiasa huyu. Je, unafahamu chama chake? Umewahi kushirikiana naye kwa njia yoyote?
Kwanza Nimrod, tukumbuke kwamba mimi kama daktari sifai kama nataka kujihusisha na siasa lazima niache ile huduma yangu ya kuhudumia Wakenya, maanake nafaa kuhudumia kila mtu bila kujali chama alicho ama dini ambayo yaifuata ama hata rangi yake. Kwa hivyo kwetu sisi kama madaktari huwa hatujihusishi na siasa hivyo kwa kiwango hicho, na wale ambao hutoka wakaenda siasa huwa lazima uache kuona wagonjwa alafu uingie kwa siasa.
Naam.
Kwa hivyo mimi simjui mwanasiasa huyo, sihusishwi na hicho chama na pia sina habari. Na kitu cha kusikitisha ni kwamba mimi sikuwa na habari yoyote kwamba ninawekwa katika billboard katika barabara kuu ya jiji, na nimewekwa hapo na nimeonyeshwa kwamba mimi nimehusishwa na chama hicho.
Naam, daktari, nitaendelea na maswali lakini pengine ni kwa manufaa ya watazamaji wetu. Picha ambazo tunaweka hewani ni za Naran Arjan ambaye anagombea kiti cha MCA ama wakilishi wodi katika eneo la Mugumoini, nafikiri eneo bunge la Lang'ata, na vile vile amehusishwa na chama cha Roots Party, chama ambacho kinaongozwa na Wajackoyah, picha ambayo mnaiona hewani. Lakini kero la daktari ni kwa sababu ya picha zake kutumiwa sio tu katika mabango bali pia katika mitandao ya kijamii, katika Facebook, Twitter na kadhalika. Daktari, tueleze pengine picha hizi zako alizipata wapi, na je, kuna mtu yeyote pengine alikufuata akakuuliza pengine aweze kutumia picha zako ama la?
Sikufuatwa na mtu yoyote, sikuwa na habari kwamba picha zangu zitatumika, na nafikiria katika masharti na zile mambo ya kwamba advertising zenye inafanywa na marketing, lazima upate kuwa mtu amekubali na amesign kwamba form fulani kwamba mimi nimekubali mtumie picha yangu. Mimi hakuna mtu mwenye aliniongelesha ama kuniambia kwamba watatumia picha yangu. Na labda umeniuliza vyema kwamba ni je, kama mimi mwenyewe nilijisikia vipi? Nilisikia vibaya na nilisikitika sana, manake kupigiwa tu simu na una mwanzo hofu kubwa ni kwamba sisi katika taaluma yetu ya udaktari ni kwamba hufai kuwekwa katika mabango ya utangazaji, maanake ni kama unajionyesha kwamba wewe ni daktari tofauti ama wa juu kushinda wengine, na ni swala ambalo linaenda kinyume cha yale matakwa yetu ya huduma yetu ya udaktari ambayo inaitwa medical ethics.
Naam. Mwisho mwisho tu daktari, pengine utueleze imekuathiri vipi hali hii katika taaluma yako?
Imeniathiri sana, maanake wagonjwa wakianza, unaona watu wako na Na wanaegemea sehemu tofauti za hizi siasa zetu ambazo zinaendelea. Na kama mgonjwa wangu ataona kwamba ameumwa sana, kwamba mimi nimehusishwa na chama fulani, atakuja na atalalamika wakati anaona kwamba daktari, kwani siku hizi wewe ni wa chama fulani? Ama yale mambo ambayo hicho chama kimehusishwa nacho, wewe ndio unakubali hayo mambo, ama mambo kama hayo ambayo mimi yamenidhuru sana. Na pia katika familia yangu, watoto wangu shuleni wataulizwa, mama yenu tulimuona katika billboard, katika barabara, labda watachekwa kanisani, watu wananichukulia tofauti, na familia yangu kwa jumla haijafurahi kabisa kwa jambo hili.
Naam, daktari, napenda uzuie hapo kidogo tu, nitarejea kwako wewe utueleze hatua gani umeweza kuchukua. Lakini kwa sasa studioni ninao wageni, ninaye Profesa Hezron Mogambi, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, vile vile wakili Joy Mdivo na hatimaye Joshua Changuon ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika linalofahamika kama Creco. Atatueleza kwa mapana na marefu wanasimamia nini, lakini pengine nianze na wewe wakili. Umemsikia daktari hapo akizungumzia swala la kuona picha yake ikitumiwa kwenye bango na mwanasiasa fulani bila idhini, bila ruhusa ama bila hata makubaliano ama mkataba wote. Kisheria swala kama hilo linamaanisha nini?
Asante sana Nimrod kwa kunikaribisha katika kipindi chako cha leo. Mtu ambaye anataka kutumia tuseme kama ni sura yako au sauti yako katika kutumia tuseme katika njia ya kujipatia umaarufu, advertising, ama kujielekeza kwa watu kama vile sasa huyu mwania diwani alikuwa akifanya, lazima atafute idhini ya yule mtu ambaye anatumia picha yake, au akitaka, kuna zile picha ambazo ziko katika mtandaoni ambazo zinajulikana kwamba ni za kutumika na mtu yeyote. Kwa hivyo kama hakuchukua picha ambayo inatumika na mtu yeyote, akitumia sura ya mtu, iwe ni sura ya mtu ambaye alimzungumzia na akampa idhini, na ni idhini sana sana kwa kuandika, si kwa kuzungumza tu.
Ya, iwe ni makubaliano yoyote.
Maana iwe ni makubaliano, maktaba, kwa sababu hiyo kazi unayofanya itakuletea wewe manufaa. Kwa hivyo kama inakunufaisha, pia mimi lazima ininufaishe kama mtu ambaye umetumia picha yangu ama sura yangu au sauti yangu.
Je, kuna mtu aliweza kauliza swali akasema kama ile picha ilikuwa mtandaoni, ni kumaanisha kwamba yaweza kutumika kwa njia yoyote. Je, mtu akiweka picha yoyote mtandaoni kwa manufaa yake mwenyewe, iwe ni Facebook, iwe ni katika Twitter, iwe ni katika Instagram, je, kuna mtu ana ruhusa ya kuichukua licha ya kwamba mtandao ni mtandao wa kijamii?
Ukiweka picha kwenye Facebook au Twitter, kuna zile I agree to the terms and conditions ambazo kila mtu ambaye anaenda katika Facebook ameandika akasema kwamba amekubaliana nayo. Hayo yanakubalisha Facebook kama Facebook company sasa kutumia picha yako. Lakini mtu mwingine ambaye amekuja anaangalia, akichukua picha yako, pengine ni rafiki yako ama ni mtu ambaye anakujua, kwa hivyo yuko na access ya zile picha. Pengine katika kujamiana tu na kufurahishiana mnaweza kubadilishana picha, lakini kutumia na kuweka katika mabango, hilo ni jambo tofauti, kwa sababu sasa ikifika hapo ni kwa manufaa ya kitu fulani. Kwa hivyo hapo ni kuvuka mpaka. Kwa hivyo hata kama umeitoa kwenye internet, lakini si rafiki yako, si mtu ambaye unamjua, wewe si Facebook, kwa hivyo hamna maktaba wala makubaliano, huwezi kutumia picha ya mtu, manake ukisema ilikuwa mtandaoni, kwa hivyo nikatumia.
Na.
Hapo ni kuvuka mpaka.
Hezron Mogambi, huo ni utovu wa nidhamu kwa mwanasiasa ama la? Kwa maoni yako.
Asante sana kwanza kwa nafasi hii. Nafikiri ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Kwa sababu huwezi kutumia kitu au chombo au picha bila idhini ya mwenye picha hiyo. Inakubalika kisheria na nidhamu ya hali ya juu kwamba ikiwa Nimrod nataka kutumia chochote ambacho ni chako, gari na ama chochote kile, hata iwe picha, maana Nimrod ana sifa zake na unapotumia picha yake, hizo sifa ndizo ambazo zinaambatana na picha hiyo. Kwa hiyo lazima upate idhini kwa Nimrod au yule ambaye anamsimamia Nimrod, kama ambavyo ameeleza kwamba kama ni Facebook, ni Facebook ambao wamekubalika kutumia picha hiyo kama Facebook. Mwingine yoyote lazima apate sasa idhini kutoka kwa yule mwenyewe au kutoka kwa Facebook yenyewe. Kwa hiyo nafikiri wanasiasa nchini Kenya tumetumia vibaya bidhaa au sifa za watu bila kupata idhini kutoka kwao, na nafikiri hili litakuwa la kwanza la kuwafunza wengine kwamba tusije tukatumia vitu kiholela, tuwe na nidhamu katika shughuli zetu ambazo tunafanya, kwa sababu anachofanya yule mwaniaji ni kutumia sifa au bidhaa ya mtu katika kujipigia upatu Bila idhini ya huyo. Naam.
Anafanya vile kwa gharama kubwa. Zungumzia pia utovu wa nidhamu kwamba mtu kama yule akipewa malalamishi kutoka kwa mtu ambaye amemdhuru na asiondoe pengine mabango yako kwenye mitandao, kwa sababu mimi nafahamu lile bango kubwa lilikuwa barabarani ameliondoa baada ya kupokea malalamishi na daktari atatufahamisha. Lakini utakuta kwamba fulana pia zina zile picha, utakuta mabango mengine ambayo anakwenda nayo katika kampeni za zile picha kwenye mitandao, kwa sababu ndio mkutano wako wa kwanza kujitambulisha kwa wananchi, zile picha ziko. Anagharamika vipi kulazimika kuziondoa?
Nafikiri gharama ile inakubalika hata kisheria. Wakili atakwambia inakubalika kwa sababu yule ambaye ni Daktari Moraa akisema kwamba ataelekea mahakamani ili kupata rufaa kwa sababu ya jambo hilo, mahakama bila shaka itamsikiza na itamtia adabu mwaniaji huyu kwa kumtoza faini fulani kwa sababu ya kutumia mali ya mtu mwingine bila idhini yake, bila makubaliano kimaandishi, kwa sababu pale huwezi kwenda kusema kwamba mahakamani nilimkubalia tu. Lazima uweze kuonyesha kwamba kulikuwepo na makubaliano kuhusiana na matumizi ya aina gani. Ni barabarani kama ambavyo umesema, au ni kwenye nguo zake, au ni kwenye matangazo ya Facebook, ama ni matangazo yapi. Kwa hiyo akiondoa kwa mfano pale barabarani na aendelee kutumia kwingineko, yule yule anaweza kwenda mahakamani na akatozwa hela ambazo ni za hali ya juu kwa sababu ya kukosa idhini.
Naam. Bwana Joshua, nitarudi kwako maanake wewe ni mchanganuzi, mnakuwa mmepeleleza masuala hayo kuhusiana na uchaguzi, lakini pengine nimrudishe daktari kwa kifupi tu alafu nimruhusu aondoke. Daktari, sijui ni hatua gani umeweza kuchukua mpaka kufikia sasa, na utuhakikishie kama bango limeondolewa na yale matangazo mengine katika mitandao ya kijamii bado yakeliko, na ni hatua gani ambayo umechukua mpaka sasa?
Wangu ni tumechukua haswa chenye ambacho kinafaa kufanywa na ni kuenda mahakamani. Kwa sababu yale ambayo nimefanyiwa si mambo ya sawa, na naweza kusema kwamba kuna bango moja lilitolewa lile kubwa, lakini yale mabango mengine madogo katika barabara ya Lang'ata bado yapo, na pia bado sura yangu ipo kwa yale mambo mengine ambayo wametumia kama banners, t-shirts ambazo wamezitumia katika kampeni zao. Kwa hivyo nafikiri mahakamani tuna mahakama ndio itatupatia haki.
Naam, asante sana Daktari Yubrine Moraa. Bila shaka tutafuatilia taarifa hii kuweza kujua mbivu na mbichi. Bwana Joshua, umemsikia daktari hapo akilalamika, amesema amechukua hatua za kisheria na pengine wakili utatueleza ni hatua gani hizi ambazo zinamfaa mtu kuchukua na wengine kama yeye. Lakini Bwana Joshua, kwa mtazamo wako, mkichanganua masuala ya utovu wa nidhamu wakati wa kampeni za kisiasa, nani anastahili wakati mtu anapata hujuma kama ile katika vyombo ambavyo vinasimamia masuala ya siasa na kadhalika, nani anastahili kuhakikisha kwamba makosa kama yale hayafanyiki?
Asante Nimrod, na ningependa niseme ya kwamba yale Daktari Yubrine Moraa anapitia inasikitisha, na haki zake za kibinadamu kuna vile imedhulumiwa kwa sababu yeye vile anavyosema yaliyomkumba kupitia wanasiasa. Mimi ningesema ya kwamba si mambo ya picha peke yake. Ikifika wakati wa uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, baada ya miaka 5 tunaona vitu ambaye inaenda kinyume ya utaratibu ambavyo vile tunataka kukaa katika jamii.
sheria,
Inaweza kuwa ni mazungumzo. Ukiona hata lugha ya zile kampeni ya siasa inabadilika, watu wanaanza kutumia lugha ambayo ni chafu, ambayo inaweza tenganisha watu. Matumizi ya picha ya watu vile, kwa sababu hii ni mfano moja tu. Kuna kuweko pia na matumizi ya picha za watoto, na tumeiona hiyo katika vijiji ya kwamba hawa watoto ambayo wanapitia umaskini, sisi tukipata ile nafasi ya kuwaongoza, hiyo umaskini tutaiondoa. Lakini hakuna ruhusa
mlalamishi kama yule anaweza kuwasilisha malalamishi yake kwa IEBC kuweza kumwadhibu mwanasiasa
katika kudumisha nidhamu katika jamii, kuna idara mbalimbali ya serikali. IEBC inasimamia mambo ya uchaguzi, na mimi kwa kuona kwangu najua polisi ni ile, kwa sababu ukishapatikana na shida yoyote hasa ya kisheria unaripoti kwenye polisi, na polisi pia wako na sehemu ya kudumisha amani wakati wa uchaguzi.
Na tuko na pia idara mbalimbali kama ile ya upelelezi kuangalia kweli hii mambo ilifanyika aje.
Bwana Joshua, nikukatize kidogo maanake tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, alafu tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu, maanake kuna semi kama ulivyosema nyingi tu ambazo tuko nazo na matukio ambayo yalitokea wiki iliyopita ambayo tutaka tuzungumzie, ambayo yanaonyesha wazi wazi kwamba kuna utovu wa nidhamu miongoni mwa wanasiasa, na pia vile vile tutakuwa tunaungana na wanahabari wengine kuchangia mada yetu ya leo. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.